Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha hili, kwa sababu haikuwa rahisi hata kidogo kuandaa vijana, kuwanoa vijana, kuwajengea uwezo wa kuweza kujiajiri na kuajirika sio kazi rahisi. Changamoto ni nyingi, lakini tunamshukuru Mungu tumefanikiwa na tuko pamoja sisi kama vijana tunaunga mkono sera za serikali kuhakikisha kwamba tunawasaidia vijana na especially na wanawake ili waweze kujipatia kipato kwa kujiajiri na kuajirika pia.
Sawa, exactly kabisa. Leo wanafunzi wangapi wamehitimu?
Kwanza graduation ilikuwa ni juzi ambapo walitunukiwa vyeti na Dr. Mapana. Kwa intake hii walikuwa ni wanafunzi 100, lakini huwa tunafanya graduation, tunajumuisha graduation zote, maanake tuna intake tatu, kwa hiyo wana graduate kila baada ya miezi 3 kwa sababu ni short course. Kwa hiyo kwa pamoja kwa mwaka huu tumeweza kuwasaidia vijana zaidi ya 300.
Okay, sawa. Leo ni AFA Fashion Night, si ndio? Eh?
Ndio.
Ni kwa nini labda ni AFA Fashion Night?
AFA Fashion Night ni jukwaa au platform ya kuwatangaza wabunifu wetu. Tayari wameshasoma, tumeshaona darasani wamefanya nini. Sasa ni wakati wa kuonyesha kile ambacho wamejifunza darasani. Jamii, nyi watu wa media, wadau muweze kuwaona kwamba wanaambia kwamba wanatuma ujumbe kwa jamii kwamba tunakuja mtaani, tunaomba mtupokee na kazi zetu ni hizi ambazo zinajionyesha.
Okay. Mimi nimekuwa shuhuda mzuri sana wa AFA Fashion Night kwa siku ya leo. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Labda pengine kupitia AFA, ikiwa ni chuo chako sasa, mwitikio namna ambavyo pia umekuwa mkubwa, inakupa picha gani kwa maana kwamba kuendeleza swala la sekta ya urembo pia?
Mwitikio unakuwa ni mkubwa kwa sababu watu wanaangalia fursa. Tasnia ya ubunifu na mitindo imekuwa inatoa fursa nyingi sana ambazo pengine watu wa nje wameanza kuziona na kuangukia kwenye hizi kazi za mikono. Tunasema hizi competency based. Zamani ilikuwa inachukuliwa poa na jamii. Ukifeli unaambiwa kajifunza hata ushonaji, umefeli hata ushonaji. Lakini sasa hivi wanafunzi wanaojifunza fani hii ya ubunifu na mitindo, wengine watakuwa wana masters, wana degree. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba kazi hii ya sanaa kwa sasa hivi inalipa na jamii inanufaika moja kwa moja kupitia kazi ya mikono. Kwa hiyo ndio maana mwitikio umekuwa ni mkubwa kwa watu wakitoa sapoti na kutoa ile nadharia ambayo ni hasi kwamba tunamshukuru Mungu. Kwanza nishukuru, nipende kutoa shukrani zangu za dhati na kupitia utawala wa AFA Fashion Night wameweza, serikali kwa ujumla imekuwa ikitupa support, ikitunga mkono kwa asilimia kubwa sana. Serikali kupitia NACTVET wameweza kutusapoti na kutupeleka Morogoro kwa ajili ya mafunzo. Hii yote ni kutujengea uwezo sisi wakurugenzi na wakuu wa vyuo tuweze kuendesha mafunzo haya kwa weledi na kuweza kutoa vijana ambao wako competent.
Kwanza nawapongeza sana Ana Fashion Academy, wamefanya kazi nzuri sana. Hili ni eneo mojawapo ambalo Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia Baraza la Sanaa Tanzania BASATA tunalisimamia. Kwa hivyo wao wamekuja na mafunzo na darasa la kufundisha wanamitindo na wabunifu, na leo ilikuwa ni mahafali yao, wamehitimu zaidi ya 200, wamepata masomo yao na sasa watatunukiwa vyeti. Serikali tulichokisema upande wetu kupitia BASATA, tutapatia leseni za kufanyia kazi bure bila kulipa ile tozo wanayotakiwa. Lakini kwangu mimi imekuwa ni jambo la furaha kwa sababu eneo hili la ubunifu na mitindo ni eneo ambalo linafanywa na watu wengi Tanzania, lakini limekuwa si eneo rasmi, linafanywa kiholela. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa BASATA wakishirikiana na Shirikisho la Sanaa za Ufundi kuona namna gani ambavyo wataongeza kasi ya kurasimisha eneo hili. Kwanza kuwatambua wanaojihusisha na sanaa hizi za mitindo na ubunifu, lakini pili kuwapa leseni na kuwatafutia mafunzo yanayostahili. Hilo lilikuwa la kwangu la kwanza. La pili, nimewaagiza mwaka 2024 mwakani tuwe na kongamano kubwa la kitaifa la wadau wote wa sanaa za mitindo na ubunifu. Tukae tujadiliane namna gani ambavyo tutazipeleka mbele sanaa zetu, namna gani ambavyo tutawaendeleza wasanii wetu, wabunifu wetu, watengeneze kazi ambazo zitafanya biashara ndani ya nchi na zitavuka mpaka kwenda nje ya nchi. Lakini mwaka 2025 twende kwenye Kwenye ukubwa zaidi, tutengeneze kongamano la kimataifa litakalowaita wabunifu kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Tunafanya hivi ili kwanza kuwatengenezea soko wabunifu wetu, lakini pili kuongeza uwigo wa soko la kazi za ubunifu ambazo zinatengenezwa Tanzania. Lakini jingine kubwa na muhimu sana, nimewaelekeza BASATA watengeneze sasa mkakati wa kitaifa wa namna ambavyo kazi za ubunifu za Tanzania zitavuka mipaka ya Tanzania, zitavuka mipaka ya Afrika na kwenda duniani kote. Hilo litakuwa ni jambo la muda mrefu, lakini ni lazima hiyo kazi tuianze sasa, kwa sababu Tanzania haiwezi kuendelea kuwa soko la ubunifu wa kutoka nchi zingine. Tunataka ubunifu wa Tanzania uende kwenye nchi zingine, tutengeneze ajira kwa vijana wetu, tuongeze mapato kwenye nchi yetu. Lakini jingine muhimu, mkakati huo utuelekeze namna ambavyo tutafungamanisha ubunifu huu wa sanaa hizi za ufundi na masuala mengine ya uchumi, ya utalii, ya biashara, ya uwekezaji, kwa sababu huko ndiko biashara kubwa ziliko. Nataka tufike mahali ambapo wakati brandi kubwa duniani za ubunifu watu wanapenda kuzivaa, tuwe na brandi na sisi za Watanzania ambazo zitavaliwa Tanzania, zitavaliwa Afrika na duniani kote.